Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, kumekuwa na kutokuelewana kati ya msanii Marioo lakini pia na msanii Chino Wanaman, ambapo tunafahamu siku za nyuma Chino Wanaman alishawahi kuwa dancer wa msanii Marioo, lakini sasa hivi tunafahamu Chino Wanaman yeye anasukuma harakati zake akiwa na Wanaman Gang kupitia upande wa muziki wa Bongo Flava, ambapo tunafahamu Chino Wanaman anafahamika zaidi kama ni Messi wa mziki wa Amapiano, ambapo asili yake ni kutoka kule South Africa. Sasa toka Chino bwana ameanza kuimba na sasa hivi tunafahamu Chino ameweza kufahamika kwa kubwa zaidi na watu mbalimbali kupitia ngoma zake kali ambazo zimepokelewa vizuri kabisa mtaani. Ni kama vile kuna kuvimbiana hivi kati ya msanii Chino Wanaman lakini pia na Marioo TZ. Kuna kipindi tunafahamu Chino alishawahi kuzungumza wazi kuhusiana na yale ambayo anafanyiwa na msanii Marioo kupitia moja ya interview ambayo alifanya na moja ya kituo kikubwa hapa town, lakini end of the time ni kama vile mambo yakaweka sawa hivi na amani ikarejea kati ya Chino Wanaman lakini pia na Marioo, ambapo watu wengi wanafahamu kuhusiana na Chino ni msanii ambaye ametolewa kwa asilimia kubwa na Marioo TZ, kwa sababu tunafahamu zile ngoma ambazo zimefanya vizuri kabisa Marioo aliweza kuingiza verse zake kama vile Supu, Afunga Mageti. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo Marioo aliweza kuingiza verse zake na kupokelewa vizuri kabisa kitaa. Sasa watu wengi wanaamini kwamba Marioo katika safari ya mziki ya Chino Wanaman, Marioo amehusika kwa asilimia kubwa sana. Yo, ni kama vile amani ilikuwepo kati ya Chino lakini pia na Marioo, lakini siku ya ugawaji wa tuzo ambapo ilifanyika tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024, kuna tukio ambalo liliweza kujitokeza baada ya Chino Wanaman kuweza kwenda kupokea tuzo yake baada ya kushinda tuzo usiku wa tuzo. Sasa moja ya watu ambao Chino aliweza kuwashukuru ni wale madensa ambao alikuwepo nao, mtu kama Poshi, Papi Wanaman, Dogo Noma na watu mbalimbali ambao wanamzunguruka Chino Wanaman. Lakini watu ambao wamesahaulika kupewa respect kupitia ile safari ya muziki ya Chino Wanaman ni Marioo TZ, kitu ambacho watu wengi walikitafsiri tofauti kupitia mitandao ya kijamii wakidai kwamba inawezekana kuna chuki kati ya Chino lakini pia na Marioo. Japokuwa Marioo alikuwa ni mkimya sana kuzungumzia kitu ambacho kinaendelea baina yao kati yake na Chino. Je, kuna kutofautiana ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Marioo ni kama vile alikuwa kimya hivi, lakini siku ya leo bwana, ni kama vile wahenga wana msemo wao ambao wanasema kwamba Bubu amepata nafasi ya kusema baada ya Marioo kuweza kufunguka mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story, mazito ambayo yanamhusu Chino Wanaman. Na kwenda kukusogezea kwa kile ambacho Marioo TZ ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story. Ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Hii swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizarurishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kunizaraurisha. Naomba mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazopelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo maiki na kamera zote, awaeleze nini kibaya nilifanya na waruhusu. Yo, ni kama vile Marioo TZ ameweza bana kufunguka moyoni kuhusiana na yale ambayo anazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba yeye na Chino Wanaman ni kama vile mbona kama kuna tofauti hivi, mbona kama hapo saa hivi kuna kitu gani ambacho kiko ndani. Yo, kwa upande wa Marioo ni kama vile hafahamu ni kipi ambacho kinamsibu Chino Wanaman ama ni jambo gani baya ambalo aliweza kumfanyia Chino Wanaman. Lakini Marioo TZ akaendelea na ujumbe ambao Muhusu Chino Wanaman baada ya kuposti video clip ambayo inamuonesha Marioo akiwa hospitali, lakini akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: hii imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tuyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. Yo, Marioo TZ bwana akaendelea mbali zaidi na kudai kwamba kwa sababu kuna video ambayo ameipost akiwa hospitali na inadaiwa kwamba jamani kama vile alinyweshwa sumu. So kwa kitu ambacho Marioo TZ anadai kwamba waliwahi kuweza kuizuia ile sumu isi affect mwili wake, lakini ni kama vile jamaa anawaza kupata mashaka kwamba inawezekana ule mpango wa watu ambao walitumika kwa ajili tu ya kumnywesha Marioo sumu ama kumlisha chakula ambacho kina sumu msanii Marioo, akawepo Chino Wanaman ni moja ya watu ambao walikuwepo kupitia mpango huu hapo, kwa sababu Marioo TZ anasema kwamba kuna maneno ambayo anasikia kutoka kwa watu mbalimbali kwamba moja jambo ambalo Chino Wanaman analichukia kinoma noma ni pale ambapo historia inazungumzwa kwamba Chino ni zao la Marioo TZ. Yo, ili ni moja ya jambo ambalo Marioo ameweza kulifunguka kinaga ubaga kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kuna kitu gani ambacho kipo baina ya watu wawili, Marioo TZ lakini pia na Chino Wanaman? Lakini kwa Marioo ni kama vile afahamu ni kitu gani ambacho aliwahi kumfanyia kibaya Chino Wanaman mpaka kupelekea chuki kama hii hapa ambayo inaendelea kukua siku hadi siku mpaka leo bwana Marioo akaamua sasa kuandika gazeti kupitia ukurasa wake wa Instagram, gazeti ambalo linamhusu Chino Wanaman, huku Marioo bwana akiwaruhusu sasa wale watu wa media kupeleka zile mic kwa Chino Wanaman. Lakini moja ya swali ambalo Marioo anataka waandishi wa habari waweze kumuuliza Chino Wanaman ni kwamba ni kitu gani ambacho alifanyiwa na Marioo TZ mpaka kupelekea kuwepo na chuki kama hiyo hapo, chuki ambayo kwa upande wa Marioo TZ anaona kama ni chuki mbaya kuwahi kutokea baina yake yeye na Chino Wanaman. E bana, huu ni ujumbe mkubwa sana ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii, mvutano wa moto kati ya Chino Wanaman lakini pia na Marioo TZ, ambapo watu wengi wanafahamu kwamba zao la Chino Wanaman ni kutokana na ukubwa ambao lakini pia ile support kubwa ambayo Marioo TZ aliweza kuiwekeza kwa Chino Wanaman ili aweze kupokelewa vizuri kabisa na Watanzania kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava ambapo wanafanya hivi. Bana, kumekuwa na kawaida hivi kwa wasanii ambao wanasaidiwa na wasanii mbalimbali, lakini end of the time mambo yakienda ndivyo sivyo bwana, kunakuwa kuna kule kuchukiana, yani kumekuwa kuna zile chuki chuki ambazo zinatengenezwa baina yao. Unakumbuka wakati Harmonize anatoka kupitia lebo ya WCB Wasafi, at this time bwana, Harmonize na Diamond ni kama chui na paka, yani ni watu ambao hawakai sehemu moja. Lakini when you come kwa upande wa Kings kuna watu kama kina Chidi, kuna Kill, so kuna namna hivi ambayo inatokea hapa mara baada ya kila mtu kuweza kufanya mabitikasi yake. Baba, mimi ni Jackson Jambele na hii hapa ni Gangana Channel. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kushare, kulike, lakini pia kucomment zile content mbalimbali ambazo tunakusogezea kupitia mitandao ya kijamii. Po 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 po. Baba, mimi tuseme tu hatuna la ziada, dandandarajiwe inakuwa imekaa kizazi kabisa.